Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Anakutana na timu ambayo inanolewa na Bakari Shime, amekuwa akiwavimbia haswa wanapokuja huku Mkwakwani. Wakati huu Imamu kabaki yule yule, lakini kabadilisha msikiti kwa maana kwamba yuko na timu nyingine, lakini kocha ni yule yule. Je, atafanya vile vile alipokuwa anafanya wakati yuko Mgambo Shooting ya Kabuku kule Handeni, au mambo kidogo yanaweza kaenda ndivyo sivyo? Yote yanatarajiwa leo hii. Shabiki mbalimbali hususan wa Simba wengi wakiwa ni wamesafiri kuja hapa na wengine wa hapa hapa jijini Tanga wakiwa wanafuatilia fuatilia na wenyewe kuona kama timu yao inaweza ikapata chochote kitu katika mtanange huu wa leo, ama Shime ataendelea kuwa mbabe wa timu hizi kubwa za Simba na Yanga zinapokuja kwenye uwanja wa Mkwakwani, moja kati ya viwanja vichache ambavyo vinakuwa havina zile sehemu za kukimbilia, zile running track. Kwa maana hiyo mchezo wa riadha hapa huwezi kufanya, hapa ni mpira tu, na kama ni mpira wa kikapu basi ni nje ya uwanja ndio unaweza ukakutana nayo. Moja kati ya viwanja ambavyo vimejengwa kwa ramani ya kisasa ya viwanja vya mpira wa miguu. Kwa maana shughuli moja tu nakuta mara nyingi haina hizo sehemu za kukimbilia. Inaonekana Humphrey, moja kati ya mashabiki nguli kabisa wa Simba, mwenyeji sana Dar es Salaam, lakini pia ni mwenyeji kule Arusha, akiwa jukwaa kuu kule. Viongozi wa Simba si wengi leo, wengi wanaendelea na kampeni za uchaguzi, kwa hiyo wamekuja watu wachache sana kwenye uongozi. Wengi waliokuja ni naweza kusema ni viongozi wale wa benchi lile la ufundi, lakini kwa maana viongozi wa ngazi za juu wengi bado wanaendelea na kampeni za hapa na pale. Kama unavyofahamu Simba karibuni tu watafanya uchaguzi kwa upande wa Sports Club, ukiacha upande wa mwekezaji, upande wa timu kuwa na uchaguzi na kampeni mbalimbali zikiendelea matawi mbalimbali. Wekundu wa Terminal ambao popote ilipo Simba huwezi kuwakosa, lakini vile tawi la Simba hatari hawa ni pale Mbezi Makabe, kwa wanaojua mitaa ya Mbezi basi wenyewe wanatokea hapo. Moja kati ya zile kosta nne nilizokuambia, basi mbili ndo zilikuja na wekundu wa Terminal na moja ikiwa ni ya tawi la Simba hatari. Lakini vile vile tawi la New Kibada wako hapa wazee wa Maembe.
Tatu kule wanakuja kufurahi kupitia mchezo huu ambao JKT Tanzania ni mwenyeji, na mi kwangu nasema ni kinadharia na si kihalisia.
Na JKT Tanzania wakicheza na Simba uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga, jijini Tanga. Tuko mjini kabisa, ukianza kuhesabu barabara utahesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, unakuta uwanja wa Mkwakwani. Kwa wale ambao wanajua kuhesabu zile barabara, huwa zinahesabiwa kutoka upande wa baharini ndio unaelekea mpaka mabanda ya Papa kule. Timu zote mbili zikitoka kwenye vyumba vyao, na vyumba hivi viko nje ya uwanja wa kuchezea, yani uwanjani kwa nyuma, moja kati ya mitindo tofauti tofauti ya viwanja. Simba kionekana Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na wajina Pascal Wawa kirejea. Mwenye kazi moto anakumbana na tangu atoke Simba. Hii ndio mechi yake ya kwanza anacheza dhidi ya Simba.
Ya mchezo wa kwanza akiwa kama nahodha upande wa pili baada ya muda mrefu sana. Kumbuka alienda Simba lakini alitoka akaenda kucheza nje ya nchi na amerejea kabaki Simba, na Simba ameondoka msimu huu. James Kotei na Erasto Nyoni wanarejea baada ya kutoka kwenye adhabu ya kufungiwa michezo mitatu na wanapata fursa moja kwa moja ya kuingia kwenye kikosi. Mwalimu Patrick Aussems anawaamini na ameamua kubadilisha baadhi ya nyota ambao wameonekana kufanya vizuri sana kipindi ambacho Erasto Nyoni pamoja na James Kotei hawakuwepo.
Captain wa JKT Tanzania Mwenye kazi moto Mwintula, yeye yuko tayari. Waamuzi wa leo katikati pale atakuwepo Mbaraka Rashid kijana kutoka Dar es Salaam, pamoja na Omari Kambangwa atakuwa line 1, naye pia anatoka Dar es Salaam. Mashaka Mwandembwa wa Mbeya, yeye anatokea kule Mbeya. Wakati fourth official Hans Mabena anatokea hapa hapa jijini Tanga. Nyinginezo za kubadilisha wachezaji na kadha wa kadha zina kwenda. JKT Tanzania kikosi chake hakina mabadiliko makubwa sana.
4-4-2 ambayo mwalimu amekuwa akiamini Abdulrahman Musa pamoja na Hassan Materema, nyota ambaye anafunga mabao mengi kwa upande wa JKT Tanzania. Lakini ukiangalia Abdulrahman ameendelea kubaki kwenye milingoti miwili ule pamoja na mtambao wa panya mmoja, John Raphael Bocco akiwa nahodha kwenye kikosi hiki ambacho kimesafiri kutokea Dar es Salaam na kuja kuwa mgeni wa JKT Tanzania. JKT Tanzania kucheza na Simba, kikosi chao Kina mabadiliko ambayo Mohamed Hussein anaonekana kwenye kikosi, lakini Erasto Nyoni pamoja na James Kotei ndio mabadiliko ambayo wengi walikuwa hawayatarajii baada ya moto mkubwa kuwashwa na Clatous Chota Chama kwenye eneo la midfield, lakini amebaki kwenye benchi. Juuko Murshidi ambaye alianza kujimilikisha namba pamoja na Serge Pascal Wawa pia hayupo, na kwa namna ambavyo mfumo upo lazima mwalimu atakuwa anatumia viungo wawili wa ukabaji ambao ni James Kotei pamoja na Jonas Mkude, wakitumia watu watatu eneo la juu, lakini vile vile wakisimamisha washambuliaji wawili wanaugawa uwanja mara nne na sio mara tatu kama
Naam, ni kipenga cha mwamuzi Baraka Rashid kutoka Dar es Salaam kikiashiria kwamba kabumbu ndo limeanza uwanja wa Mkwakwani hapa jijini Tanga, kati ya JKT Tanzania wakicheza na Simba Sports Club. Nikukaribishe uongeze sauti tu ya runinga yako uweze kutupata uzuri zaidi. Mimi ni Pascal Kabombe, niko na mwenzangu hapa James Samuel tayari kukujuza kile ambacho nawe wakishuhudia. Shomari Kapombe jaza kops ndani ndani kule, kaa uzuri, naondosha Frank Nchumbi na gongo la katiza goal kick. Mapema mapema asubuhi tu.
Shomari kama ulivyokuwa utamaduni wake alipita upande wa kulia, jaza majalo safi sana ile ikaondoleshwa, lakini Hassan Dilunga akaachia shuti ambalo lilimbabatiza mtu na kwenda nje. Na
Ni kocha JKT Tanzania Bakari Nyundo Shime, Patrick Aussems kocha mkuu wa Simba akifuatilia tu taratibu. Mohamed Hussein, Emmanuel Okwi, Kauzuri goalkeeper Abdulrahman Mohamed.
jaribio la kwanza ambalo limelenga lango,
Ka mkoa timu mojawapo inapotokea, lakini kibendera kiko chini. Hassan Matarema anaingia nao, atafanya nini? Matarema anacheza uzuri ya Shomari Gonga kichwa na kauzuri, anaondosha beki. Fanya kazi nzuri sana James Kotei
unaweza ukasema the return of the Superman James Kotei, baada ya Aishi Manula kupangua shuti la Hassan Matelema akapeleka mguu bila kutazama hatari yoyote kwa Abdulrahman Musa ambaye alitazamana na nyavu tu. Benchi la JKT Tanzania waamini kilichotokea, ilikuwa ni nafasi adhimu.
chini. Matangazo ya redio pia kupitia UFM 107.3 kwa wakazi wa Dar es Salaam na mikoa jirani. Hassan Mvula
Pwani pamoja na Zanzibar pia.
na wakiendelea kufurumusha matangazo hayo.
Kwa unaweza
Simba ni uzuri. Mkude moja viungo maridadi sana. Okwi ametribo moja ya pili imegoma. Meddie Kagere kama kawaida, jicho moja limemtosha tu kuona mahali nyavu zilipo, na asubuhi subuhi tu anafungua mahesabu. Dakika 11 zimetosha Simba kupata goli.
dakika 12 ambazo zilikuwa zinaendelea katika mchezo, mchezaji ambaye hajaweza kugusa mpira mara nyingi ni Meddie Kagere. Anapokuja kuonekana anageuka na kuachia fataki unaomshinda mlinda mlango Abdulrahman. Mabeki watatu kwenye msitu ambao walikuwa wanajaribu kumzuia Emmanuel Okwi. Meddie Kagere anatoka pasipo julikana, anageuka na kuachia mkwaju moja kwa moja ambao unazisalimia nyavu na kuwafanya Simba Sports Club Runyasi watangulie katika mchezo.
Okwi anaijaza ndefu ndani kule, Boko kazuri, goalkeeper Abdulrahman Mohamed.
Jambo la kwanza lilikuwa ni kuiunga moja kwa moja. Boko alikuwa anataka kuinywa kwanza ama kutuliza, lakini kama angejaribu kuamua kupiga tungekuwa tunazungumza mengine.
Mchezo wa achukua na simu hii bwana HD. Okwi tayari kisha papatuana na mtu yuko chini,
Mara kwanza ama mara ya mwisho JKT Tanzania wanacheza na Simba uwanja wa Uhuru. Simba walishinda bao 1-0 likifungwa na Mzamiru Yassin.
walionywa na mwamuzi, lakini Okwi akatumia ile advantage wakati mwamuzi anakimbia kwenda kwenye kona kapiga kisukusuku kile. Hassan Dilunga piga chini chini ile, lakini bado umewe wao Simba. Dilunga piga uta, pasi ya pembeni inagonga kichwa kule na Wawa, goal kick.
Paswa kuwa makini.
Lakini timu zote za Dar es Salaam kwa lisikupe ukakasi. Aziz Gila inagonga mwamba, Matarema Anairejesha ndani kule Hassan Materema. Ondosha Shomari. Nashon Naftal.
Si tuna watu watano ama Simba watano.
Kote ikaacha. Okwi kagusa. Okwi narudi. Bado yule yule. Yule yule. Akiwanyanyua mashabiki wa Simba.
Hakukuwa na jambo lingine la kuweza kufanya kwa Meddie Kagere baada ya foul safi ambayo imepigwa na Emmanuel Okwi. Mpira wa adhabu ule ukagonga mtambaa wa panya, ukamgonga golikipa mgongoni. Meddie Kagere uharaka ama sharpness ile, anafika kwenye eneo la tukio mapema na kumkuta mlinda mlango ajui afanye nini na ule mpira ambao ulimgonga kwenye viatu vyake ukagonga mlingoti ule, anamalizia katika nyavu
Moja Paul maridadi sana ile.
baada ya gonga na tachi nyingi kwenye mpira. Meddie Kagere anakuja kuhitimisha safari ya mpira ambayo ilianzia nje kidogo ya 18. Nilisema haonekani sana, anaonekana kwenye matukio muhimu tu.
Dilunga na Zimbwe Junior. Abdurrahman Musa anaijaza ndani kule. Mwamuzi anaonyesha kwamba ni kona. Kumradhi, kipigwa na Abdurrahman Musa. Jaza ndani kule kwenye lango la timu ya Simba. Alinyanyua mguu sana ile beki wa kulia Anwar Kilemile. Shomari Kapombe letua pembeni kule kwa Meddie Kagere. Pasi ya mwisho ndo akatoa si vizuri sana, Mkude ameiwahi. Zimbwe Junior Mohamed Hussein anaiondosha. Boko bado anaikimbiza na ameiwahi, haijatoka. Mwamuzi sasa akapuliza filimbi. Alimwacha aukute kwanza.
Ball boys aliingia
Anwar Kilemile. Mchezo foul na Meddie Kagere.
Kezo akiwa tayari mbele na mabao mawili.
Frank Nchimbi. Na dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 zimemalizika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Goli la Emmanuel Okwi, magoli yote ya Meddie Kagere mawili.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.